Kimya kingi huja na mshindo mkubwa. Naomba ni kusogezee story kuhusiana na star muziki wa BongoFleva Rich Mavoko. Of course, Rich Mavoko yuko jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini, ambapo ameweka kambi maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapiga kazi zake na anafanya kazi zake. Sasa watu wanajiuliza sana, vipi tena Mavoko Afrika Kusini kule na nini? Inasemekana ameamua kukita kambi kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatengeneza mawe ya kutosha, mawe ambayo yatakuja kumrudisha vizuri zaidi kwenye game. Rich Mavoko hajawa kwenye headline za kukaa vizuri sana kwenye mziki kwa miezi miwili mitatu, na hatujaona akisimama imara. Of course, kipindi cha nyuma, mwishoni mwa mwaka jana tuliona aliachia kazi kadhaa, lakini bado haijawa kama ile ya Rich Mavoko ama yule Rich Mavoko ambaye tumemzoea. Sasa yupo Afrika Kusini na ameingia kwenye studio ya star mkubwa sana, ni mtayarishaji mkubwa sana kule nchini Afrika Kusini ambaye amefanya kazi na wasanii wengi sana sana sana, akiwemo kina Cassper Nyovest, kina Diamond Platnumz, kina Nasty C, kina Tuface Idibia na mastaa wengine wengi ameshapiga nao kazi huyu jamaa. Huyu jamaa anafahamika kama nani?
Huyu jamaa anajiita Gemini Major na watu wengi sana walianza kumtambua na kumfahamu vizuri kupitia ile msimu wa Coke Studio miaka 4 iliyopita, baada ya kuweza kuproduce ile ngoma ambayo Cassper Nyovest aliweza kuifanya na Diamond, ile inaitwa My Heart kama unaikumbuka vizuri. Lakini pia Gemini Major ameshafanya kazi kubwa na kazi na wasanii wengi ikiwemo Diamond Platnumz kama ulivyosema, lakini pia AKA pamoja na wasanii wengine wengi kama vile Nasty C. Lakini Rich Mavoko bwana, nilikuwa nikijaribu kupita hata kwenye social network pages zake, inaonekana ni mtu mmoja ambaye amepoa sana. Yaani posti zake zinaacha duality ile kubwa sana. Unaweza kukuta inapita mwezi mzima hajaweka chochote kitu kwenye Instagram yake. Lakini pia kama umeweza kugundua kupitia YouTube, ile account yake aliyokuwa anaitumia mara ya kwanza kuweka kazi zake, siku hizi haitumii, anatumia hii Billionaire Kid ambayo ni kama recording label ambayo ameianzisha, na kazi ambayo tunaona aliiachia ni miezi 4 iliyopita ndio ilikuwa kazi ya mwisho kuiachia official video. Labda kazi hii inaweza ikamrejesha vizuri na tukaona makubwa ambayo anataka kutuletea kwa wakati huu akiwa na Gemini Major.
Hicho ndicho ambacho kinaendelea kutoka kwa Rich Mavoko. Sasa hatujui kambi yake kule itakuwaje. Tunafahamu kabisa Rich Mavoko ni mtu wa ukimya sana, yani huwa haweki sana wazi mambo yake, ingawa ametupia hicho kipande cha video kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini hajaweka maelezo mengi kama ambavyo watu wengine wanasema magazeti. Umeona jamaa kaweka zake tu video hiyo, alafu akamtag producer pale na hana mambo mengi sana. Lakini sasa pengine kuna kitu ambacho kinapikwa, na ndio maana mwanzoni kabisa tumesema kimya kingi kina mshindo. So tutarajie chochote kutoka kwake, tuone yaliyomo yamo ama vipi, mambo yatakuwaje, nini na nini. Kikubwa zaidi wewe kaa na sisi. Sisi jukumu letu ni kukuhabarisha, jukumu letu ni kukupa story zote ambazo zinatokea za mastaa na hata watu wengine tofauti tofauti. Hakikisha umesubscribe ili basi story yote tutakayoipata tuhakikishe kwamba haupitwi na chochote. Hii ni Msasa Online, tunasema Msasa kisasa zaidi.